Maanake mtaani huko watu wanajiuliza maswali mengi sana. Hivi uchambuzi ni taaluma? Uchambuzi ni kipaji tu? Uchambuzi ni nini hasa? Watu wanaangalia, wanasikiliza kwamba huyu mchambuzi anasomea chuo gani? Ama ni kitu gani kinamfanya mtu awe mchambuzi? Hili ni swali ambalo Lucy Lalika alimtandika Ally Mayai.
Hivi uchambuzi ni kipaji, ni taaluma, ni ile tu kufuatilia mambo na kuyajua mambo ndio unakuwa mchambuzi mzuri wa soka au inakuwaje mtu ukisema mchambuzi wa soka?
Sio kila mwanafunzi anayepata 100 kwa 100 anaweza kuwa mwalimu bora. Sio kila mchezaji bora anaweza kuwa kocha bora. Ingekuwa hivyo, Pele, Edson Arantes dos Nascimento Pele ndio alikuwa kocha bora wa kwanza duniani. Baadaye wangekuja kuwa makocha bora duniani kina Zinedine Zidane, Lionel Messi angekuja kuwa kocha bora sana, Ronaldo angekuja kuwa kocha bora sana. Hapana, haiko hivyo. Hii ni taaluma tofauti, ni kipaji kingine kabisa.
Kinajitegemea.
Kipaji tofauti na kipaji cha kucheza. Kipaji tofauti na kipaji ni uwezo wa kuliona tukio na kuweza kulielezea ni tofauti na uwezo wa kucheza mpira, ni tofauti na uwezo mwingine. Kwa hiyo kipaji cha uchambuzi, of course ndio ukiwa na mchezaji unanufaika kuelezea kutokana na experience, lakini ni kipaji tofauti na vipaji vingine vya kucheza. Kwa hiyo ni kipaji ambacho kinashabihiana na eneo la ualimu, kwa maana ya uwezo wa kudadavua kitu na mtu akakielewa, lakini pia na lazima ukombaini na utashi wa kujifunza, kwa sababu kujifunza pia ni kipaji. Yaani sio kila mtu anakuwa utashi wa kutaka kujua kitu. Kuna mtu mwingine hana utashi wa kutaka kujua kitu. As far as mimi nakula ugali nalala. Si kuna haja gani mimi ya kujua kwamba hiyo mahindi yanalimwaje, aina za mbegu ziko ngapi, sijui nini vitu gani. Kwa hiyo utashi pia wa kutaka kujifunza, wa kutaka kujua ni miongoni mwa vitu ambavyo pia lazima mtu awe navyo. Lakini kwanza lazima awe na kipaji hicho cha uwezo wa kudadavua, lakini pia lazima awe na utashi, kwa sababu kikombaini hivyo vitu, utashi wa kutaka kujua na ana kipaji hicho na anataka kujua, hapo ndipo unapata wachambuzi, na most of them ndio kama hawa ambao unawaona muda wote wapo kwanza kwenye mitandao wanatafuta vitu kutaka kujua. Kuna wakati mwingine wanapiga simu mtu fulani yuko confirm, alafu baadaye ndio ukijumlisha na kipaji alicho nacho anakwenda kuelezea kitu ambacho kinakuwa perfect.
Ilikuwaje ukaingia tena huku kwenye uchambuzi?
Mimi kwenye uchambuzi nilianza kujihisi kuwa na wakati naelekea kustaafu, ndio nikaanza kujiuliza maswali ambayo kwa nini? Kwa sababu mimi nimeanza kuhusishwa. Kwa mfano wakati na saini nipo CDA nilikuwa nahodha na wako wachezaji wengi walikuwa ni wakongwe. Mimi nilifika pale CDA kina Madi Mwinyi Mkuu ndio wakubwa, kaka zangu, kina wengi tu walikuwa pale, kina marehemu Ali Machela walikuwa pale, kina Joseph Rubisha, wote ni wakubwa, ni seniors. Lakini mimi nimefika pale mwaka mmoja, mwaka wa pili nikapewa kapteni na nikawa nahusishwa kwenye kufanya maamuzi. Baadaye sasa kutoka CDA kuja Yanga, kikubwa zaidi nikaanza mwalimu, nakumbuka wakati ule Shungu ananiita, Ali, hebu ukuje, njoo. Yani mimi ni mchezaji sio mwenyeji sana. Yani ndio nimesajiliwa kama mwaka mmoja hivi mwaka wa pili Yanga. Na wako wachezaji wa kina Mwalimu Saidi Mwamba, wako kina Bakari Malima, kina Elibilu Nyamira, kina Akida Makunda ambao nimewakuta pale Yanga na wana muda mrefu. Lakini anaanza kuniuliza mimi, bana, hivi tufanyeje pale? Wewe uliona jana lile goli tulofunga au lile goli tulofungwa? Yani kwa nini kama mechi ya kesho tusifanye hivi, sijui namba 7 labda Akida au nini tufanye hivi. Kwa hiyo wenyewe tu kuhusishwa kwenye vitu ambavyo, na kuna wakati mwingine hata mazoezini kocha ananihusisha mimi. Anasema Ali, hebu njoo. Unaona kwenye shooting, kwenye penalty au sijui kwenye kufanya nini tu, sasa wanasemaga mtu huwa hajijui bali watu ndo wanamjua alicho nacho.
Wanaona kile alichonacho.
Kwa hiyo hata mimi miongoni mwa vitu ambavyo vinisukuma kuona kwamba kumbe wale walikuwa wameona inawezekana kuna kitu ambacho naweza kuna nini. Na hata kuna wakati mwingine kuna baadhi ya matukio walikuwa wananiambia, Ali, hebu elezea. Kwa zamani ilikuwa ni kawaida tu wachezaji kugoma au migomo kuna nini. Ali, hiyo basi okay, kapteni utaenda kuongea na wachezaji wenzako kuhusiana na swala hili na hivi na hivi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo baadaye ndio vilinipelekea mimi kunisukuma. Nikumaliza tu kwanza nikafanya kozi ya ukocha, baadaye nikafanya intermediate, lakini baadaye wakati niko CD nikaendelea na C diploma, ile certificate ya CAF ambayo of course ndio iliniongezea ile knowledge kwa Sababu unajua kwenye kusoma ukocha ndio unakuja kugundua baadaye kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya uwanjani, au kuna wakati unacheza kuna vitu ulikuwa huvijui, yani unavijua baadaye baada ya kufanya kozi ya ukocha kwamba kumbe ilikuwa ni hivi, lakini mimi kwa uelewa wangu wakati nacheza nilikuwa nafikiria hivi, lakini baada ya kupata elimu ya ukocha ndio nakuja kujua kumbe unawajibika sasa kufundisha wachezaji kutokana na kile ambacho umekipitia na kile ambacho umejifunza katika kozi ya ukocha.
Kukuwa sahihi.
Kwa hiyo mimi msukumo hasa ulionisukuma kwenye kuchambua nitangia kipindi nacheza nilipokuwa nahusishwa na makocha kwenye kuelezea baadhi ya mavitu, matukio ambayo yanahusiana mazoezini au kwenye mechi.
Mchambuzi mzuri lazima uwe na vitu gani?
Of course kikubwa kwanza lazima uwe unafuatilia. Yaani kufuatilia taarifa ni kitu ambacho hakikwepeki. Ni lazima uwe na reference, yani nyingi kichwani reference. Kwa sababu siku zote huwa kama vile kesi wanazosemaga kesi wanasheria. Yani kesi lazima uwe na precedent kwamba unakumbuka hata kuna kesi ya mwaka 2002, ile kesi ya mwaka 2002 nani sio ilihukumiwa, wanasheria huwa wanatumia hivyo. Lakini kwa sisi kwenye eneo la mpira, kwenye uchambuzi, reference ni kitu ambacho huwa kina justify yale, kwa sababu ni opinion. Unajua kwenye uchambuzi ni opinion, yani ni mtazamo wangu. Yani sio kwamba kama Qurani kwamba hii alif ni alif, b ni b, hapana. Na hata kwenye uchambuzi pia iko hivyo. Sasa ili kusupport kile ambacho unachokielezea huwa ni lazima uwe na matukio mbalimbali ambayo labda yanashabihiana na kile ambacho unachokielezea. Kwa hiyo unakumbuka bana, katika mechi fulani ambayo timu fulani ilifungwa goli 2-0, unakumbuka tukio lile. Kwa hiyo ukirifaa na tukio hili inakuwa ni rahisi, yani ndio justification ya kujustify kile ambacho nakisema sasa hivi kwa kulinganisha na kile ambacho kilichotokea na watu wanakikumbuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mchambuzi huwa ni lazima uwe navyo kichwani pale ambapo unapokuwa unazungumzia tukio fulani.
Wewe ni mchambuzi wa miaka mingi na unaojua mpira sawa sawa, na umekuwa pia ukichambua ligi kuu yetu hii kwa muda mrefu. Kitu gani umegundua kwenye hii ligi yetu, hasa hasa ligi kuu?
Kwenye ligi yetu kuu, moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana ni eneo la uamuzi, eneo la uamuzi ambalo tumekuwa tukilizungumzia sana, uamuzi na ndiyo maendeleo. Unajua maendeleo duniani kote yameletwa na teknolojia na especially TV, yani baada ya Azam TV kuingia kwenda kuwekeza kwenye mpira, yani mchango wa Azam TV ni mkubwa kwa sababu ndio umetoa platform ya kuweza kufanya review, yani matukio, mapitio ya matukio, ambapo hata wenzetu kwa mfano ukizungumzia ligi kuu ya soka nchini Uingereza, wao walianza miaka 90, wakati ule ndio walianzisha ile sheria ya retrospective action, yani kupitia matukio yanayotokea alafu kwenda kufanya maamuzi. Yani kwa mfano labda Ally Mayai umepewa kadi nyekundu katika mechi unacheza CDA Dodoma na Kurugenzi. Alafu yule mwamuzi kwa sababu wenzetu yani wakati ule sasa ndio wanarekodi, kwa hiyo wale wanaofanya match assessor, referees assessor ni referee walo retire ambao ndio huwa wanamchukua yule mwamuzi wanakwenda kupitia ile tukio lile lile ambalo Ally Mayai kapewa labda red card. Kwa hiyo wanakwenda kupitia lile tukio baada ya angalia tukio hili hapa, ulimpa kadi nyekundu Ally Mayai hapa mbele, unasemaje? Kwa hiyo yule mwamuzi anapitia pale, I say da, I say kweli hii ilikuwa ni kweli ni mistake. Kwa hiyo je, baada ya kupitia bado msimamo wako uko pale pale, kadi ile nyekundu? I say kwa kweli hapana, kama ingekuwa na nani, hapana, hii nisingempa kadi nyekundu. Kwa hiyo ndio unasikia sasa ile kadi nyekundu aliyopewa Ally Mayai jana imefutwa, lakini kaifuta mwamuzi yule yule. Kwa hiyo lakini ni impact ya televisheni baada ya kuwa wanapitia matukio. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vimeleta mabadiliko makubwa sana. Ndio sababu kumekuwepo kuna hiyo VAR. Kwa hiyo hata hapa kwetu mabadiliko katika kwa kiasi kikubwa sana watu huwa wanarifaa kwa mechi hizi ambazo zote zinaonyeshwa. Mimi huwa nawaambia hapana. Ukilinganisha sisi kipindi tunacheza na kipindi hichi, kipindi tunacheza naweza kusema kwamba kiwango cha uamuzi ndio maadili ilikuwa nani, lakini ilikuwa ni makosa ilikuwa ni mengi sana kuliko ni sasa hivi. Kipindi sisi tunacheza ni kawaida kabisa kwamba unasikia mpira umepita pembeni, pembeni ya nyavu, pembeni ya nyavu, alafu kagusa nyavu. Mwamuzi anakwenda anainua ile nyavu, baadaye anaweka kati. Hapana, huu mpira ulipitia katikati na hauna mapitio kwa sababu yeye ndo kaamua na hawezi kupitia. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Sisi tumeshakucheza mechi kule Lindi, tulicheza na Kariakoo Lindi Yanga, tumewafunga moja, Tulicheza mpaka giza linaingia, wanasawazisha, ndio mpira unamalizika. Kwa hiyo kipindi cha pili inawezekana kabisa tucheza zaidi ya dakika 70 kipindi cha pili, lakini hakuna mapitio ya televisheni wala hakuna nini, hakuna difference na kipindi kile. Habari mnasubiri Radio Tanzania saa 2 kasorobo ndio mnasikiza, hebu sisi leo tumeshinda au tumedraw, hebu kule Pamba ngapi ngapi, saa 2 kasorobo mnaambiwa Pamba wametoa sare na Kurugenzi au nini.
Radio Tanzania tu.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ukilinganisha sasa hivi na zamani, yani mabadiliko, teknolojia imesaidia kwenye kuweka wazi ambapo ni rahisi kuweza kuona kosa au kuweza kuona zile mistakes ambazo huko nyuma hiyo platform ilikuwa haipo. Kwa hiyo kwa sasa hivi, ingawa kwa kiasi fulani kiwango cha ushindani kinaonekana kuanza kuongezeka, especially kuanzia msimu huu ambapo uwekezaji wa Azam TV, ule mkataba ulioingia wa zaidi ya miaka 10 ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesaidia sana vilabu, kwa sababu fedha inaenda kwenye vilabu na vilabu kwa zaidi ya 70% gharama za uendeshaji kupata solution, kitu ambacho kimepelekea unaona vilabu vyote sasa hivi ninavyozungumza, vilabu vyote 16, hakuna klabu ambayo haitaki kubaki katika ligi kuu. Ndio sababu timu nyingi zinapata matokeo hata katika uwanja wa away, wakati zamani ilikuwa ni vigumu sana kupata matokeo uwanja wa away.
Huwa uko huru sana ukichambua ligi ipi?
NBC Premier League, ligi ya ndani ambayo ligi na mimi nimehusika kwa zaidi ya 100% kuanzia natoka nacheza napita. Kwa hiyo mimi kwenye ligi ya ndani huwa nasema nawajibika, yani wala sitaki kuombwa. Kuna kitu ambacho nimejifunza na siku zote huwa wanasema sikiliza wazee, sio kwa sababu wanajua kila kitu. Sikiliza wazee kwa sababu wana historia ya kufanya makosa. Kwa hiyo kwenye makosa ambayo sisi tuliopitia tunawajibika kuwafundisha vijana. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo to me kwenye ligi hii hapa huwa nawajibika, na ndio sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, wachezaji wote au wanacheza timu yoyote huwa naweza nikampigia simu nikaongea naye kuhusiana na maendeleo yake au kumshauri kitu fulani au kumwambia tukio fulani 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 na nini kwa ajili ya maendeleo yake, kwa sababu naona kabisa kwamba nawajibika, kwa sababu ni ligi ambayo na mimi ni mdau na nahusika moja kwa moja kwenye ligi hii.
Huwa unakuwa makini sana kwenye kitu gani hasa hasa ukiwa unachambua mpira?
Kwenye kuchambua kuna maadili ambayo huwa yanatakiwa kwenye kuzungumza baadhi ya vitu. Kwa mfano, kuna lugha chonganishi ambazo unaweza kaona wewe ni kitu cha kawaida, lakini huwa kina madhara makubwa sana kwenye jamii. Ni pale unapomuita mtu mwizi wakati mahakama haijathibitisha kama yeye ni mwizi. Mwizi huwa anaitwa mtuhumiwa wa wizi.
Tuhuma tu hizo.
Tuhuma mpaka mahakama ndio ithibitishe kwamba ni mwizi. Kwa hiyo hata kwenye lugha za kwenye maamuzi ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu hata mimi pia kozi hizi za masuala ya maadili, especially masuala ya media, tunashukuru Mungu tumepita pita. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa tunazingatia sana kwenye kuto kuzungumza lugha chonganishi, na tunasisitiza kuendelea kuzingatia katika masuala yale ambayo tunazungumza kwenye uchambuzi.
Wachambuzi sasa hivi wanakuja wengi, vijana vijana hawa, na naamini na wewe unawafuatilia, unawasikiliza pia. Unaonaje namna wanavyochambua mpira?
Kwanza hata kwa Azam TV ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli wanatakiwa kupewa ni pongezi kutokana na kile ambacho yani kwa wachambuzi waliopo hata huku kwenye radio UFM ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa kweli kwanza yanaendelea kuonesha thamani ya mchezo wenyewe. Yani tasnia ya uchambuzi inavyokuwa, maana yake ni kwamba kuna demand kubwa ya watu kusikiliza, yani kuna public demand. Ndio sababu yani kama kungekuwa hakuna demand, maana yake ni kwamba uchambuzi labda wangekuwa wachambuzi wawili tu au mchambuzi mmoja, lakini ukiona wachambuzi, idadi ya wachambuzi inaongezeka, maana yake kuna demand kubwa sana kwamba hii sekta ni sekta ambayo ina wadau wengi, inafuatiliwa na watu wengi. Ndio sababu kumekuwa na uhitaji mkubwa wa wachambuzi, na kwa kweli kwa vijana wa sasa hivi naona kabisa kwamba kuna vijana wengi na huwa naona determination ambayo wako nayo kwenye kutafuta taarifa. Sio mimi, sio wachezaji wa zamani, sio watu wengine ambao huwa wanapigiwa simu kuulizwa baadhi ya vitu especially vya historia. Hiyo yenyewe ni miongoni mwa viashiria ambavyo inaonyesha kwamba wachambuzi yani kuna kitu wanatafuta na wanajijenga katika eneo hili la uchambuzi. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli vijana hawa wanaonekana kufanya kazi kweli kweli, na ndio sababu ukikaa unamsikiliza hivi unaona kabisa kwamba anazungumzia kitu ambacho unajifunza kupitia uchambuzi ambao wanafanya.
Nani huwa anakuvutia zaidi ukimsikiliza hivi unasema Huyo atafika mbali zaidi ya
Kwa kweli kwa vijana mimi wengi sana wananivutia. Mimi wachambuzi kwa mfano hapa ligi ya nilikuwa nasikiliza kina Ally Kamwe, nilikuwa nasikiliza kina James, kina Rashid Seifu, nilikuwa nasikiliza hata kina, nikiwa nasikiliza kina Gift. Kwa kweli huwa muda wote ni kama vile knowledge. Knowledge ni mfumo shirikishi kwamba wewe unajua hichi, huyu anajua hichi, huyu anajua hichi, huyu anajua. Sasa collectively ndio yani unapata kutoka kwa huyu na yeye anapata kutoka kwako.
huku kwenye uchambuzi. Wanawake aisee, siwaoni kabisa, hawaonekani, sio wengi.
Binti namtaka kocha. Binti yetu Ngale, nisha kumuonesha message. Nikamwambia soma hii hapa message. Kanaandikia mtu kwamba wewe usitafute timu kwa sababu walikuwa wanazungumza kina, nakumbuka kuna siku alikuwa anazungumza, yani kulikuwa na kipindi alikuwa anazungumza Oscar Mirambo kwamba katika eneo ambalo wanawekeza wanahitaji makocha wengi sana wa soka la wanawake kwa sababu kuna fursa na ndio watakaokuwa wanafundisha timu, kwa sababu Edna Lema ndio yuko pale na nani wako pale, kwa hiyo wanataka makocha wengine. Nikamuonesha message kwamba wewe angalia watu wanavyokujadili kwenye group Ngale, wanavyokujadili kwenye group, kwa nini usiende kwenye ukocha uende ukafundishe kutokana na kile ambacho watu wamekuwa wanakufuatilia na umekuwa unaelezea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vipaji ambavyo tayari vimeshaonekana na hata mimi namuona anaweza kwenda kwenye kufundisha, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani aende akafundishe kwanza kabla ya kuanza kuchambua, kutokana na kile ambacho waga anakuwa anaelezea na kuonesha, kuthibitisha kwamba mpira anaufuatilia na anaujua, yani zile procedure za kuanzia training na especially amefanya kozi ya coaching, kwa hiyo anatakiwa aende kufundisha. Kwa hiyo hiyo yenyewe ukiona watu wanakuomba wanajua ufundishe, kama wakati watu waliomba Dr. Liki apewe timu ya taifa, lakini akasema hapana, mimi am not a coach, mimi ni mchambuzi tu, mimi sio kocha wala sijafanya kozi ya ukocha. Lakini kwa sababu watu wameona kile ambacho anachoelezea kina uhusiano wa moja kwa moja na kile ambacho anachokiona, maana yake ni kwamba wanamwamini, kwa nini wasimpe timu? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo Ngale pia namuona anaweza kufika mbali, kwa sababu tayari jamii, na mimi nishawahi kumuonesha message, jamii inamwamini, na mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao huwa anapokuwa anazungumza huwa tunamfuatilia, na huwa kama kuna comment yoyote huwa anamtumia comment inayohusiana na maendeleo katika eneo la uchambuzi.
Pamoja na ukongwe wako, dabi ya Kariakoo kwa maana Simba na Yanga wakiwa wanacheza, huwa inakupa ugumu wowote kuchambua mechi hiyo?
Of course kikubwa ambacho huwa na refer pressure ambayo huwa wanakuwa nayo wachezaji au utashi ambao huwa wanakuwa nao wachezaji kama kipindi ambacho mimi nacheza, kwa sababu na mimi pia nimeshakuwa sio tu mchezaji, nimeshakuwa nahodha na tunakutana na Yanga na Simba, dabi zinajulikana. Kipindi mimi nasajiliwa Yanga 98, tunachukuliwa sisi hapa, mimi na Abdalla Msheli tumetoka CDA ya Dodoma, tunapelekwa Pugu, kutoka Dar es Salaam mpaka Pugu. Wakati ule barabara, wakati ule njia sio kama hivi ilivyo sasa hivi, mnatumia masaa kama 5, masaa 6 mpaka mnafika Pugu. Mnafika kule mnakuta wazee, na ni wazee hawa hawa kina mzee Mwika, walikuwa kwa mzee Akilimali, wazee wanafika pale, umewekwa ubani, inasomwa dua pale, mmesajiliwa kutoka CDA, karibuni sana kutoka CDA. Kwa hiyo natakiwa mjue kwamba masuala ya kufungwa mwachane nayo huko huko CDA. Hapa hii timu yetu hainaga kitu kinaitwa kufungwa, na hasa kufungwa na Simba. Kwa hiyo hayo akili yenu, kama mnayo akili ya kufungwa, mnaomba muiache huko kwa CDA. Sisi alafu inamaliza pale, inawekwa inasomwa dua kidogo, wanaweka ubani basi, yani kama vile kama kiapo hivi, inawekwa ubani, wamekuja, inawekwa ubani, alafu baadaye mnakula pilau na wazee wale, mnakula pilau, mnamaliza, mnarudishwa nyumbani.
Kwamba vijana wamekuja,
Wakati mnarudi vichwa vinauma kwamba hivi kweli hii timu yani kufungwa hakuna.
tunakuaje?
Yani sasa hii timu kwenye mpira da, kwamba ukichukua asilimia wapenzi labda 10, ukiwauliza chagua kumfunga mtani wako wa jadi au kutoa ubingwa, 9 kati yao watakwambia kumfunga mtani wa jadi. Kwa hiyo kipaumbele ni kufunga mtani wa jadi na sio kutoa ubingwa. Yani kutoa ubingwa ni baadaye. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea kuifanya hii dabi ya Simba na Yanga kuwa ya kipekee, na ndio sababu hata wachezaji wote wanaocheza nje wote wakija wakikuta huu utani wa jadi ambao ulio katika vilabu hivi wanapenda, kwa sababu wanaenjoy. Mtu mfano ni Emmanuel Okwi ambaye ukimuuliza historia yoyote ya soka atakwambia dabi ya Simba na Yanga, na ndio sababu inayomfanyaga anapenda soka la Tanzania kuliko ni hata soka la kwa Uganda.
Hiyo pressure ambayo huwa inakuwepo kwenye Simba na Yanga wakikutana, iliwahi kuletea shida yoyote kwenye uchambuzi wako na nini?
Shida haijawahi kuleta isipokuwa maoni ni kawaida. Kwenye mechi ya Simba na Yanga maoni unaweza kukuta kuna missed call, kukuta missed call 90 Au missed call 80 ni kitu cha kawaida, au kupigiwa simu saa 8 saa 9 usiku, au hata ukimaliza kuchambua wakati simu unaongea na simu. Sasa hizo missed call ambazo unauliza, wakati unaongea na simu kuna simu nyingine inakupigia na ukikata unaongea nayo. Kwa hiyo ni kawaida kwamba unakuwa na mwendelezo wa kuongea na simu, kunatoa maelezo labda kile ambacho ulikuwa unakichambua. Na mbaya zaidi, hizi timu linapokuja swala la Simba na Yanga huwa wote wako sawa sawa, vile ambavyo anavyoongea niseme nizungumzie lugha ya mtaani, anavyoongea msela akiwa yupo kijiweni, unaweza ukawa unaongea na mheshimiwa ambaye wewe huwezi kuamini, yani ni kiongozi wa taasisi fulani kubwa tu, lakini anaongea na wewe inapokuja swala la timu yake, yeye aidha awe Simba au Yanga, anaongea na wewe
Kama vile mko kijiweni.
kama vile mpo kijiweni. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea kuendelea kuionyesha hii dabi ya Simba na Yanga kuwa tofauti. Tumeshakizoea kwa sababu tuna zaidi ya miaka tangia tumestaafu tumekuwa tunafanya shughuli ya uchambuzi.
Uchambuzi nyewe mnachambua soka kwa ujumla, hasa hasa tuchukulie ligi ya hapa nyumbani, ligi kuu, mnachambua marefari, mnachambua viongozi wakati fulani wa TFF, mnachambua wachezaji, mnachambua, mnagusa kila kona kwenye uchambuzi wenu.
Yeah. Yeah.
Haijawahi kuletea ile heka heka siku labda kwenye huu uchambuzi kwamba bwana wewe kwa nini unasema hiki, huyu labda kwa nini wewe unasema hiki, vitu vya namna hiyo?
Imeshawahi kuleta, ni kawaida. Yani critics huwa ni kawaida, na especially kwenye mitazamo. Ndio kama hivyo unavyozungumzia kwamba ni opinion. Kwenye matukio yale ambayo ni penalty au sio penalty. Hayo ni matukio ya kawaida ambayo huwa kila mtu lazima huwa anakuwa na opinion yake. Kwa hiyo ni kawaida kutokana na of course ndio sisi tuna advantage ambayo tuko kwenye studio ambapo tunakuwa na mapitio ya televisheni. Kwa hiyo tunapitia kwenye super slow mo, unaangalia tukio lile pale. Kwa hiyo ingawa bado mwingine, ndio maana pamoja na kuwepo kwa VAR, kwa mfano hii sasa hivi matumizi ya VAR, lakini bado referees opinion itaendelea kutamalaki, kwa sababu hata kama VAR ndio ipo inaonyesha, lakini bado kuna matukio mengine yanategemea mtazamo wa referee katika tukio hilo. Kwa mfano excessive use of power, yani matumizi ya nguvu zaidi. Hilo ni tukio ambalo wewe utatafsiri vingine, mimi nitaona vingine na mtu mwingine ataona vingine kwamba mbona akatumia nguvu ndogo tu, kwa mwingine wewe katumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo matukio kama hayo huwa yanapelekea sana tegemea, lakini wanaita integrity, yani maadili. Wewe kimaadili ukoje? Umejijenga vipi kimaadili? Na kimaadili wewe hujijui, watu ndio wanakujua. Kwa hiyo vile unachokisema kama as far as una stick kwenye maadili, kwa hiyo wala hakuna shida, lakini ni vitu ambavyo huwa tunakutana navyo na critics au mitazamo kama hiyo au mitazamo kinzani huwa ni kitu cha kawaida ambacho unakutana nacho. Na kingine hata na viongozi ambao wanatuongoza ni kitu cha kawaida kukupigia simu kijana wako, kijana wangu, manake si kiongozi ndio bosi, lakini ni mtazamo ambao yeye anao, lakini as far as wewe una stick kwenye principle, hapana shaka bado una stick pale pale ambapo wewe ulipokuwa umesimamia.
Ukiwaelewesha huwa ni rahisi kuelewa kwamba nilichokuwa namaanisha mimi ni hiki.
Of course ndio, sometimes huwa tunawajibika kuwaelewesha. Wako wengine huwa wanaelewa, lakini bado kuna maeneo mengine ambapo bado huwa mtu ana stick kwenye kile ambacho anachokiamini na wewe basi una stick, lakini kuna most of them wengi baadaye huwa mkikutana au hata mkiwa mnaongea labda kwa simu na nini, ni vitu ambavyo kwa kweli vinaonyesha namna ambavyo watu wanafuatilia kila kitu ambacho unakizungumza. Kwa hiyo kwa kiasi fulani huwa mtu unajifeel kwamba kumbe watu wanafuatilia, ni kitu ambacho kinaonyesha pia thamani.